Maisha ya hayati Magufuli ni funzo kubwa kwetu kwamba kumbe unaweza ukatumia muda mfupi kufanya mambo makubwa ambayo utaacha alama hapa duniani. Kwa hiyo kama kuna message kubwa ambayo ningependa kuwaachia, tusijionee huruma. Vichwa vyetu na miili yetu inaweza ikafanya mambo makubwa. Ni kutumia muda vizuri, kumtumainia Mwenyezi Mungu kwamba yeye akidhamiria jambo hakuna linaloshindikana. Hilo likiendana na determination ya mind na body, ukajielekeza katika malengo yako, tunaweza tukafanikiwa mambo mengi katika maisha yetu. Kwa hiyo maisha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli yaendelee kuwa chachu kwetu sisi vijana. Wengine bado kesho ni kubwa kuliko sisi ambao uzee unatunyemelea. Sasa tumieni muda wenu vizuri, na kwa sababu tunamwenzi kupitia kutumia vipaji vyenu vya sanaa, kutengeneza filamu kwa vipaji mlivyo navyo, niandaa filamu ya kumwenzi. Yaani kazi yenu ya mikono na vipaji vyenu mnavitumia katika kutoa sadaka ya kukumbuka maisha yake. Mimi kama waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nawapongeza sana kwa hili. Mheshimiwa Hayati Magufuli aliwapenda sana. Hilo nalijua na nitalielezea nalijuaje. Pamoja na ujana wangu, mimi nimeshapita wizara mbalimbali. Kipindi cha Mheshimiwa Rais Magufuli, kwanza nilianza kama naibu waziri kilimo. Alafu akanipeleka kuwa waziri wa viwanda na biashara. Na mnakumbuka kipindi naenda Wizara ya Viwanda na Biashara, korosho ya ndugu zetu kule Mtwara, Lindi ilikuwa imekwama kweli kweli. Bungeni moto unawaka kwamba korosho ya Tanzania imeoza, wakulima wamekosa fedha zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaniamini kwamba mimi kwenda Wizara ya Viwanda na Biashara na kwa elimu yangu ya mambo ya marketing nitaweza kuitumia kuuza korosho yetu. Na namshukuru sikumwangusha, ndani ya miezi miwili korosho tani 217,000 vyote niliuza na ikawa inatafutwa kama sukari. Nikiwa huko huko Wizara ya Viwanda na Biashara, kukawa kuna hoja kwamba COSOTA ije Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mimi kama waziri wa Viwanda na Biashara nikawa nang'ang'ana kwamba ibaki kule kule, na nikasema wasanii nitaweza kuwahudumia kwa kutumia COSOTA ikiwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa nadhani Doreen ni shahidi. Mheshimiwa Rais wetu Magufuli aliamini kabisa ili COSOTA iweze kufanya kazi kwa tija ya kuwahudumia wasanii, lazima iende kwenye wizara ambayo ina uzoefu na inaishi maisha ya kila siku ya kuhudumia wadau hao. Kwa hiyo akaelekeza ihamie toka Wizara ya Viwanda na Biashara ije Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na kwenye kikao hicho sasa nikaja kuyakumbuka baadaye, kwenye hicho kikao sikujua. Akasema, wewe Bashungwa ambaye unakataa COSOTA isitoke huko Wizara ya Viwanda na Biashara, una uhakika gani naweza nikakutoa huko ukaenda huko unakokataa, na huyu ambaye anakataa huku nikamrudisha huku? Kwa hiyo hakuna mwenye uhakika kwamba utakaa kwenye wizara muda wote. Kwa hiyo baada ya kung'ang'ania COSOTA ikae hapo, ruhusu iende Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumemaliza uchaguzi, tumerudi, naona ameleta huko huko Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na akasema na kuagiza COSOTA umehama nayo kutoka kule viwanda imekuja huku, sasa nimekupa mtoto, anasema mchawi mpe mtoto amlee. Akasema sasa simamia COSOTA kwa ajili ya kubadilisha maisha ya wasanii wetu.